BT Busy Traffic. Ulipo tupo.
Kwenye forex watu wengi wamekuwa wakiogopa. Nakumbuka wakati namaliza, vijana wengi wanapomaliza chuo, so, unajua sasa ile mambo ndo zile pocket money hamna tena.
Yeah.
Unakaa unaangalia hivi, vijana wengi wamekuwa wakipoteza hela sana. Ndio hivyo anakuta anaingia lakini hana uelewa zaidi kuhusiana na biashara labda yenyewe ya forex ikoje. Kwa hiyo anapigwa na hela inapotea na mambo mengine kama hayo. Riski ikoje ya kupoteza hela?
Yeah, asante sana. Labda niseme tu kwanza kwenye forex, kama mtu anataka kutrade ama kufanya biashara kwa kutumia foreign exchange, zile platform, kwa sababu zipo nyingi. Kuna TempleFX, kuna hao watu wanaitwa Deriv, kuna yani wapo wengi sana. Kwa hiyo unaamua uchague platform gani ambayo utakuwa unaweka fedha zako ili uweze kufanya biashara. Sasa kitu kinachokuja kwamba kwa nini watu wengi walikuwa wanapoteza fedha, hawana elimu ya kutosha ya kutawala fedha wanapofanya biashara ya mtandao, kwa sababu pale ndani unapoingia kwenye zile platform kuna kitu kinaitwa margin level. Margin level ni sehemu inayokuzuia wewe kutrade zaidi ya hapo. Kwa mfano una dola 10 ukasema mimi naweka labda size fulani ya kutrade, labda hii kiwango fulani kikawa kikubwa. Sasa itakapokuja kurudi nyuma, kama wewe ulikuwa umebuy, umenunua, si ndivyo? Umenunua alafu ukasema sasa umenunua lakini nataka sasa kwenda chini. Ikienda chini kwa labda kwa size kadhaa, unakuta inakutoa kwenye market. Ndio maana watu wengi walikuwa wanapoteza fedha, na watu wengi wanapoteza fedha kwa sababu wanataka fedha ya haraka. Yaani mtu yuko pale anataka niweke dola 100 nitengeneze kwa siku dola 50, niweke dola 500 nitengeneze kwa siku dola 1000. Ni kitu ambacho kinakuwa hakiwezekani. Lakini mtu akiweka fedha yake dola 100, unaona, kwa siku akasema okay, sitaki kuwa aggressive, yani sitaki kuwa na tamaa, nataka nitengeneze angalau tu dola 15. Ni affordable kabisa, anaweza, ni inawezekana. Inawezekana kutengeneza dola 15 kwa kila siku. Kwa hiyo anavyozidi kuendelea kuongeza zile fedha, akafika kiasi cha dola labda 500, anaongeza size ya kutrade. Akasema okay, sasa hivi na dola nilikuwa natengeneza dola 15, basi nasogea nitengeneze dola 30. Unaona? Kwa hiyo anaweza akaenda vile. Sasa ile kitaalamu huwa tunasema ni utawala wa kuzuia nini, risk management, yani sijui kwa Kiswahili kizuri tunahitaji, yani ni kuondoa tofauti za kukusababisha wewe uingie hasara.
Uingie hasara au kupoteza pia kile ambacho
Ehe, ya ama kupoteza fedha yako. Kwa hiyo vijana wengi walikuwa wanaweka fedha kwa sababu wanaingia kule hawaelewi, hawana ule uelewa. Kwa wanapoingia mle ndani anaambiwa, yani kule unakutana na watu wanakuambia bwana sasa hii unatengeneza dola kadhaa ndani ya siku 5. Nipe dola 100 au mimi nitakutradia. Dola 100 unatengeneza dola 50 kwa siku. Unaona? Ni kitu ambacho kidogo kinaleta sintofahamu, lakini kwa watu ambao wana zile platform kubwa, kama umewahi kusikia kuna kitu kinaitwa expert option. Sasa zile ni binary trading. Ile binary trading ile inaunganisha a lot of people ambayo inatengeneza, yani inaunganisha watu wengi ambao kwa pamoja sasa wanashirikiana kwa ajili ya kufanya biashara ndani ya mtandao. Kwa ile fedha yako inazunguka ndani ya zaidi hata mara 1000. Sasa ukiweka dola 100, ile faida yako kama ulikuwa una 15, si ndivyo? Ulikuwa unatengeneza, utakiwa utengeneze dola 15, hasa zidisha mara 1000, unakuta yeye ameshapata faida yake na anakuambia kinachobaki unakuwa cha kwako, ambaye anakuambia sasa wewe kwa siku labda anakupa dola 100 tena. Unaona?
Umeona sasa, tuelekee kwa hapa serikali.
Yeah.
Rais Samia naye alizungumza na kuambia pia watu ambao mpo kwenye mabenki mjifunze kuhusiana na sarafu mtandao.
Ndio. Yeah.
Sarafu mtandao ina umuhimu gani kwa taifa kama taifa la Tanzania?
Asante sana. Kwa sasa kwanza kabisa serikali nyingi za sio Tanzania tu peke yake, nchi nyingi hata Amerika, China na nchi zingine kubwa kubwa walikuwa wanaogopa kuingia kwenye huu mfumo. Kwanza huu mfumo ni mgumu sana kucontrol ama kuutawala. Kwamba wao walichokuwa wanatamani, walikuwa wanatamani kwamba waweze kutawala huu mfumo, waweze kukata kodi. Sasa inakuja kuwa ngumu kwamba nitawakataje hawa kodi, kwa sababu blockchain ama fundo muunganiko ule mfumo sasa ambao unaitwa blockchain, fundo muunganiko Lugha ya Kiswahili kwamba kile kitu mimi nikituma fedha kutoka kwangu na kutumia wewe moja kwa moja. Kwa hakuna mtu wakati ambaye anaweza kuzuia hii fedha isije kwako.
Isije ikaingia.
Na Marekani kwa mfano wangesema waruhusu labda ile swala la Bitcoin, ina maana watu wengi wananchi wangekuwa na fedha kuliko serikali. Unaona, kwa sababu watu wengi wangezama kwenye lile eneo. Kwa hiyo wanajitahidi sasa hivi kuangalia ni namna gani, mbinu gani watumie ili kwa ajili ya kuwakata hawa wananchi kodi. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kilisubirisha angalau nchi ziendelee kufikiria namna ambavyo wanaweza wakafanya. Lakini niseme tu kwamba kwa sasa, kwa sababu teknolojia ni kitu ambacho huwa hakizuiliki kokote kule, watu wanaweza wakazuia kwa namna yoyote, lakini tunakoelekea teknolojia hii ya fedha za mtandao ama fedha hizi ambazo zinakuja kwa wingi, itakuwa ni ngumu sana nchi yoyote kuzuia. Ndio maana nchi nyingi sasa hivi wameanza kuruhusu, ikiwa Marekani yenyewe, ikiwemo China, ikiwemo UK, United Kingdom, sasa hivi wameanza kuruhusu zile platform kufanya kazi, na kuna baadhi ya ATM wameshaanza kuziweka, lakini wanatengeneza mfumo mzuri wa kuanza kuwatoza hawa watu kodi. Kwa hiyo walichokuwa wanafikiria, labda tu nikupe tu picha, walikuwa wanafikiria nini kwa ajili ya kuwakata hawa watu kodi, ili hata rais mheshimiwa wetu Mama Samia pamoja na serikali kwa ujumla wajue kwamba hichi kitu ni kitu kizuri ambacho kitawapa vijana ajira katika maeneo mengi sana, hasa kwenye eneo la fedha hizi za kubadilishana.
Mm.
Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa vijana wakaondoka kwenye wimbi la kukosa ajira. Cha kwanza, wanaangalia namna ambavyo wanaweza wakawa wanatoza zile platform ama zile site ambazo wanafanya mabadilishano. Kwa mfano mimi kwa mfano hapa Tanzania, nichukulie mfano wa Tanzania, the reality, ule ukweli kabisa kwamba hapa tuna kitu kinaitwa local Bitcoin.
Mm. Mm.
Local Bitcoin ni site ambayo tunabadilisha fedha. Kwa ile fedha kama mimi nabadilisha, nataka nitoe hela yangu nilete kwenye M-Pesa, basi kuwe na kiwango fulani ambacho mimi napaswa kukatwa kama kodi. Kwa hiyo ninapotoa tu ile fedha, basi nikatwe kwa moja kwa moja kwenye nini? Kwenye system. Okay? Nikatwe moja kwa moja kwenye nini? Kwenye system. Kwa hiyo ninapokatwa vile ndivyo ninavyoweza kutoa kodi kwa serikali. Lakini je, serikali kama serikali yenyewe ilitazama vipi hili swala kwa mfano kwa nchi yetu Tanzania, tunaweza tukaona kwamba mfumo uliopo kwa Watanzania, teknolojia tulionayo sisi bado ni duni, kwa sababu watu wengi sio wanatumia, hawatumii laptop, hawatumii labda simu. Simu kidogo watu wengi wanazo.
Mm.
Kwa hiyo wanaweza wakatumia nini?
Mm.
Hata simu. Lakini vijana wengi wanapaswa kujifunza hivi vitu ili wasipitwe. Kwa mfano nchi ambazo zimetupita si Tanzania ni Nigeria, kuna Kenya pamoja na South Africa, lakini wao wamesharuhusu.
Mm.
Na ninaweza nikatoa mfano mmoja. Kwa mfano hapa Tanzania sisi ilikuwa ni ngumu sana kuruhusiwa kutoa fedha, yani kupata kufanya biashara hizi za online alafu nikalipwa fedha. Kwa mfano kuna kitu kinaitwa PayPal. PayPal ilikuja alafu tukazuiliwa. Kwa hiyo vijana wengi walikosa ajira za kufanya kwa mfano e-commerce, hizi biashara za kutangaza, marketing na ni vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kuna platform zipo nyingi za kusaidia watu kwenye mtandao alafu wanakulipa. Sasa tunalipwaje? Watu wanalipwa kwa kutumia PayPal. Kwa hiyo unakuta nchi ambazo zinafanya hivyo vitu ni Kenya, unakuta Nigeria, unakuta labda na South Africa na baadhi ya nchi ambazo zimeruhusu. Kwa hiyo unakuta sisi Watanzania wanakuwa wako chini, hawaelewi, yani hawana ile picha halisi.
Niko chini.
Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba Mheshimiwa Rais ajaribu pamoja na timu yake waangalie kwa upya.
Umeona?
Ni kitu ambacho kinawezekana kabisa wakaweza kuwakata kodi hawa vijana ambao wanafanya biashara za namna hii, kwa sababu watu walikuwa wanaogopa kitu kimoja. Walikuwa wanasema oh, Bitcoin haijulikani, ile ni vitu kama vya wizi, kama ya wanahusisha na mambo kama Freemason kama nini.
Alianzisha, inahusishwa pia na Freemason. Kuna ukweli?
Bitcoin sio Freemason, ila sema uzalishaji wake wa fedha ni mwingi wa haraka sana.
Mm.
Yaani kwa mfano naweza nikawa na dola 100 ndani ya wiki, kama ni mtaalamu vizuri kwenye kutrade, natengeneza dola 900. Sasa niambie dola 100 alafu nimetengeneza dola 900, usinaona ndani ya wiki si ni hela nyingi?
Ni hela nzuri kabisa.
Lakini sasa unakuta kwa sababu ya lile wimbi la watu kusema kwamba hii ni biashara ya wizi na nini, na watu wakawa wanaogopa. Kwa hiyo vijana wengi wakawa wanafanya kwa kujificha, alafu wanakuwa wanafanya hawana uhuru, kwa hiyo wanabinywa kwa maana nyingine.
Kwa hiyo mimi nikikukuta wewe unafanya nani, labda unafanya biashara ya cryptocurrency, baadaye na sasa huyu mtu atakuwa anajihusisha na mambo fulani. Kwa hiyo inaleta pia shida. Kwa hiyo serikali imefanya vizuri kuweka uwazi na uhuru wa namna hii ili vijana wazidi kuelewa zaidi.
BT Busy Traffic. Ulipo tupo.